Mtazamaji wa KHD Online TV, leo tumefika ndani ya chuo cha uandishi wa habari. Lengo la kufika hapa ni kukuletea shughuli ambayo imeandaliwa, nayo ni Dragon Boat Festival. Ni shughuli ambayo imeandaliwa kwa lengo la kuonyesha utamaduni wa watu wa China. Kupata undani wa taarifa hii, ni kusihi uendelee kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Wesia Hamis Kombo. Karibu.
Today, we are very happy that we are celebrating together a very important traditional Chinese festival. It's called Duanwu Jie, the Duanwu Festival, also called the Dragon Boat Festival. Duanwu in ancient Chinese language means the fifth day of the fifth month of the Chinese lunar calendar. That means we have a traditional Chinese lunar calendar. Today is the fifth day of the fifth month. It's a festival. This festival has a very long history. It has more than 2,000 years, 2000年, 2,000 years. It's a very important festival, and it is a public holiday in China.
Wanafunzi pamoja na walimu waliohudhuria katika sherehe hii walipata machache ya kuzungumza kuhusiana na shughuli hii. Pia walitoa wito kwa wanafunzi wenzao kuhusiana na swala zima la usomaji wa lugha ya Kichina. Twende tukawasikilize.
Kwa upande wangu mimi nimeipenda hii function kwa sababu ni mara ya pili kufanyika, lakini mara ya kwanza hatujapata fursa kama hii. Mara ya kwanza tulipata bahati tu ya kupika zongzi, lakini mara hii tumepata michezo mbalimbali kama kurusha, kutengeneza viculture hivi, kupiga picha na kuvaa mavazi ya Kichina pia.
Shughuli iliyofanyika hapa ni nzuri, na pia tunajifunza kuzungumza Kichina, na pia nawaambia wenzangu wajifunze kuzungumza Kichina.
Wametuonyesha kuhusu activities za hapa kama vyakula na story yao.
Uongozi wa China wametufurahisha kusema la ukweli, kwa sababu hizi ndude wanakuwa kama wanahamasisha watu ukilinganisha na uandishi wa habari. Pia imewekwa hili somo la Kichina tofauti na vyuo vingine. Uandishi wa habari wameweka somo hili la Kichina ambalo hili pia katika tukio hili hamasisha, na kuna nafasi kubwa ambao watakao kwa wanafanya vizuri katika Kichina kuweza kupata scholarship kwenda kuendeleza elimu yao ya uandishi wa habari katika nchi ya China.
Tumeweza kufika China, not physically, but tumepelekwa China kwa kufahamishwa hii festival hasa na kitu gani, na for the first time nimeweza kuisikia na nimeweza kushuhudia mambo tofauti ambayo yanafanyika kwenye festival hii adhimu kwao bila hata kufika huko, lakini nimeweza kuexperience what they actually experience kwenye hii festival. Kwa hivyo nimefurahi sana. It's a very huge thing. Ni kitu kizuri sana kwa sababu unajua maybe tumezoea kwamba mwanafunzi anapokaa tu darasani ndo anajifunza, lakini mtoto anajifunza katika mazingira tofauti, na hasa hivi akiweza kuona ya kwamba anajua at least kitu gani kinaendelea katika nchi nyingine kwa kushuhudia, kwa sababu wanaotufunza ni ambao wametoka huko, ni wazaliwa huko. Kwa hivyo wanafunzi wetu wamepata kujifunza, na kama unawaona wamefurahi, wanaweza kuzunguka, kujaribu vitu tofauti, kuweza wanatoka hapa wanaenda kusimulia na wengine, na wengine watataka. Kwa hivyo there are a lot of channels ambao unajua wanaweza wakapata nao pia wanaweza kujifunza.
Nafurahi sana kwa wenzetu wa China kutuletea tamasha hili wanaoliita Dragon Boat Festival, ambalo kwa kiasi fulani linasaidia pia kuweza kukitangaza chuo chetu katika maeneo tofauti, hasa hasa eneo hili la kukuza ushirikiano baina ya China na Zanzibar. Kwa hivyo tumeshuhudia hapa wageni wengi sana wakihudhuria, wakiwemo madaktari wa Kichina pamoja na balozi wao mdogo amekuja hapa, na kwa kweli hii ni fursa kwa chuo chetu kuweza kutambulika katika eneo hili la kubadilishana utamaduni.
Utamaduni wako Ndio utambulisho wako. Bila shaka umeweza kuona namna ambavyo utamaduni huu ulivyowatambulisha Wachina kwa Wazanzibari. Leo tulikuwepo maeneo ya Kilimani, chuo cha uandishi wa habari. Shughuli iliyofanyika ni Dragon Boat Festival ambayo ndani yake imeambatana na uoneshwaji wa tamaduni mbalimbali ikiwemo vyakula pamoja na michezo mbalimbali. Lengo ni kuwafanya Wazanzibari kuweza kuishi na hizi tamaduni za China. Mtazamaji, bila shaka umeona jinsi hali ilivyokuwa ndani ya chuo hichi cha uandishi wa habari. Nikusihi uendelee kufuatilia KHD Online TV kwa kulike, kushare na kucomment. Nyuma ya kamera Abdulaziz Mohamed, mimi ni Uwesia Khamis na hii ni KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.